Hello, friend.
Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaletee kisa kwa mazingatio ufaidike. Hiki ni kisa cha Mwenyezi Mungu, nataka niwaletee na mpate kitu cha kujifunza. Mwanamke mmoja alienda kwa Nabii Musa na akamwambia, ewe nabii wa Allah, hakika yangu mimi nimekosa au nimemkosea Allah kwa kufanya dhambi kubwa, naomba niombee kwa Allah nisamehe dhambi yangu. Nabii Musa akamtazama yule mwanamke na kumuuliza, ni ipi dhambi yako uliyomkosea Allah? Yule mwanamke akajibu, nilizini na kupata ujauzito, lakini pindi nilipojifungua nikamuua yule mtoto kwa kuogopa aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Nabii Musa akasema na kumwambia yule mwanamke, ondoka haraka sana, wewe mwanamke muovu mahala hapa. Yule mwanamke akaondoka alihali akihuzunika moyoni mwake huku akisononeka. Lakini yule mwanamke hakuchoka. Ikabidi siku ya pili arejee tena kwa Nabii Musa na kumwambia tena, ewe Nabii Musa, nimerejea tena kwako, nataka nitubie kwa Mola wangu. Nabii Musa akamwambia yule mwanamke, ondoka haraka sana ewe mwanamke mahala hapa, kabla Mwenyezi Mungu hajateremsha moto kutoka mbinguni kwa sababu ya dhambi yako uliyoifanya. Yule mwanamke akaondoka tena kwa mara nyingine, lakini Allah akamtuma malaika kutoka mbinguni kwenda kwa Nabii Musa. Yule malaika akafika kwa Nabii Musa na kumkaripia, na kwa nini unamfukuza mwanamke aliyetaka kutubia? Hivi hujui mtu mwenye dhambi kubwa zaidi ya yule mwanamke? Nabii Musa akashangaa na kumuuliza yule malaika, ni mtu gani mwenye dhambi kubwa zaidi ya yule mwanamke kwa kuzini kisha kumuua mtoto mchanga aliyempata kwa dhambi ya zinaa? Malaika akamjibu Nabii Musa, mtu mwenye kuacha swala kwa kusudi na kupuuzi, dhambi yake ni kubwa kuliko mwanamke yule. Tunamuomba Allah atujalie tuwe na miongoni mwema wenye kusimamisha swala tano. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila nilikuwa nataka niwafundishe kisa cha Mwenyezi Mungu.